Ni ajeni manze wadau, karibuni sana kwa episode ingine Turore Pamoja. Ni mimi host wenyu hapa hivi wa Power JohBarg, na niko na co-host wangu manze.
Go mwenyewe.
Ni aje go manze, weekend iko aje?
Niko tuko hata siku najua leo ni weekend.
Yaani una mm, eh,
Weekend yangu iko bie, ni usingizi tu manze inani mada.
hatujapumzika sana.
Maze tukiwatafutia shughuli maze.
Eh, so tukikamna go kuna conversation kwanza, tumetoka kwa nyumba, amepata nikiwatch nini fulani, ndio tukatembea tukidiscuss pale hivi, tulikuwa na watch pale kwa iko nini na kuna research fulani hapo hivyo nimeona Mwafa ameweka that kuna more overweight children than venye kuna wale watoi wa slim sahii, as in sahii watoi wamenona sana.
Mm, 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 mm,
Ndio tukakuja tuki have conversation fulani hapo hivyo, ndio nilikuwa nataka kuuliza go manze, ye upbringing yake ilikuwaje, akigrow alikuwa anacheza game gani na vitu kama hizo mm.
mm. Eh,
Pale ukigrow pale ni barshosho na hizo mtaa mtatu eh, mm,
eh. Mitaa mitaa kadha wa kadha. Mi hakuna mchezo sijacheza. Yaani kuanzia cha mama cha baba hadi kwa game za
eh, mm. Kuna saa ingine tulikuwa na join madem. Eh, mm, eh,
unaamua sasa leo naye nakuwa mtoto wa hii familia. Mna karanga karanga hapo, hiyo ni shughuli nimepiga yote.
mm, mm.
Unlike sasa hivi venye naona watu hiyo
Ilikuwa game gani hizo? No, umezigeneralize. Mm.
zilikuwa oi, nani hawa wajui cha mama na cha baba. Hizi kalongo hizi zenye unaambiwagwa
Eh, hizo ndo game zenye ulicheza.
kalongolongo ni mbaya utakufa bila bwana. Hizo ni ngoma tulikuwa tunaimbiwa tukigrow, unasema ama sifai kucheza kalongo na madem, unashtuka ajabu.
Eh, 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 mm,
So nilikuwa nacheza hizo, nacheza bano. Siku hizi yani the last time niliona watu hiyo wakicheza bano sijui ni lini.
mm. Ni kitambo sana. Nakumbuka hata every time tukiwa kwa plot tunatetanga sana that watoi hata watokangi kwa plot siku hizi wanachezeanga tu hapo hivyo area.
Eh, ati watu hiyo wako indoors tu. Ai.
Mimi nakumbuka niligrow town fulani hapo hivyo inajiita Athi River, na nikigrow up Athi River, Athi River ikuanga iko build sana, na sometimes hata kama umefuatilia Safari Rally, kuna sometimes Safari Rally ilikuanga inaenda hizo ma area, so hiyo place haijajengwa sana, ilikuwa kuna mabush bush area zingine.
Mm, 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 mm.
So mi nakumbuka nikiwa mtoi tulikuwa na hiyo cha baba na cha mama sana sana, nakumbuka hiyo kati, sorry, kati tulikuwa tunachezeanga chuo sana juu kuna madem nini, but mkiwa mtaa maboy walikuwa wanajiseparate.
Eh, eh, eh.
So mi nakumbuka tulikuwa tunatembeanga hata kutoka Athi River tunaenda hadi Kitengela ya, nani ka distance ukiwa mtoi hiyo time nakumbuka tulikuwanga tunaenda Dufo Mpararo, sijui kama ushaenda Dufo Mpararo.
Mm, mm. Maze, maze, hizo ni shughuli nimepiga.
Eh, mm, mm,
Yani kuna time hata nimeenda Dufo Mpararo na nilienda na uniform.
eh,
Maze nikatoa uniform nikaweka hapo kando.
eh,
Kutoka maze sipati mambo yangu.
ilikuwa imezidi. Eh, so mi, na kuna story kama hiyo, kuna time fulani hapo hivyo tumetoka chuo.
Ah, sasa niko uchi. Sasa inabidi niende na bokilo. Mm. Mm.
Nakumbuka chuo yetu on Saturday.
Mm.
Yeah, on Saturday tulikuwa tunaenda lunch, tulikuwa tunaenda lunch mtaani, but after hiyo siku ikatolewa. Tulikuwa na maboy fulani hapo hivyo, kulikuwa na Brayo, Brian Odhiambo, sitawe msahau Brian Mutuku, na tulikuwanga na maboy wengine hapo siwakumbuki.
Mm. Mm. Mm.
So tukaenda Dufo Mpararo, place fulani ilikuwa inaitwa Site.
Ehe.
Nikaambia Brayo ni aje, tukaambia Brayo, Brayo usiache nguo hapa, si tunafichanga kwa bush fulani pale, enda ufiche hapo hivyo.
Eh.
Brayo akasema nini, nikiona mzee nitakimbia nitoe.
Eh.
Sisi tuko pale swimo swimo nini, tumeshamaliza lunch na swimo, unakumbuka hata kukuanga ati sijui mafuta meenda
Mm. Maze na ujue hiyo duvo si ati ni maji safi ama maji fresh.
haikuwa maji safi hata, but unajua nyi mko watoi, nyi bora mwe. Mi hata nilijifunzianga kuswim kwa Dufo Mpararo. So tunapiga mbizi pale, boy fulani hata sitawe msahau hadi wa leo, namuonanga mahali kwa stage anakuanga Kamagera.
Eh. Mm. Mm.
Manzi akakujanga akachukua manguo za Brayo Akapeleka shule direct, yani for no reason.
Hiyo time alikuwa mbigi ama mlikuwa size same?
In fact alikuwa ameacha chuo huo boy by hiyo time, but alikuwa mkubwa wetu mbaya.
Oh, alikuwa ameachia primary.
Eh. Kama sijakosea alikuwa ameachia primary by then. So akaenda akachukua manzi akapeleka kwa deputy.
Ah. Mm.
Ilikuwa kesi mbaya hiyo Monday, na venye shule yetu ilikuwa tough, hata huku unataka kukanyaga hiyo chuo.
Eh.
But hiyo ndo ilikuwa mara ya mwisho tuliendanga lunch on Saturday, shule mzima ikatolewa hiyo shughuli.
Eh. Oh.
So kama uko Athi River Primary pale, poleni manze. So kando na Dufo Mpara ro manze, tulikuwanga tunaenda hata hunting na huu Brian Mutuku.
Eh. Eh. Yaani hizo madush.
Mm, tulikuwanga na eh, tulikuwanga tunaenda tutafuta madogi pale mtaani, tunaingia ingia huko hivyo na hunting.
Eh. Ba, sasa mnaingia.
Uko na kakisu kadogo pale mkishika sungu mnachinjia dogi yenye imeuma, alafu nyinyi mnaenda na ile ingine.
Eh. Walai. Maze.
Kulikuwanga na games nyingi sana kumbuka.
Eh, kulikuwa na kati. Ah, games zilikuwa kadhaa.
Kulikuwanga na hii fulani ya kuichora box, sijui inaitangwa aje na isahau.
Ka, sijui
Kasongesho ama ilikuwa inaitwa aje? Kuna mm, kuna hii ya round.
kasongesho, kuna katolo ile ya mawe unatoa mawe kadhaa.
Mm,
Yaani zilikuwa siku hizi naona mostly wanacheza danya ya kuchapa, unachapa chupa unaifunga kwa nini?
eh, eh.
Hiyo mostly
Oh, hiyo pia tulikuwa tunacheza. Nakumbuka kuna time fulani unapiga una miss, unagonga post mguu manze. Eh? Mi wale tulikuwa tunacheza game nyingi sana.
Waze.
Kulikuwa na hii ingine sijui kama unaweza ikumbuka. Ilikuwa hizi bottle tops za soda. Ilikuwa mnachora circle hivi mnaenda.
Mm.
Ilikuwa inaitwa first second third ama ilikuwa inaitwaje?
Hiyo ilikuwa inachezwaje?
Kuna mlikuwanga ni pekele tu mnachora kasako hivi
Mm. Na hizo pekele. Eh.
mna mchanga tu mnachora circle, alafu mna mwenye anafika wa mwisho kwako ka circle katikati, huo ndiye ameshinda.
Eh. Eh.
Ilikuwanga game interest.
Ah.
Nitatafuta picha hapo hivyo tunaweza wekea kama nitaipata.
Eh, kulikuwa na three sticks.
Eh,
Kwanza three sticks watu wengi walikuwa wanaicheza. Mi hata hapo hata ndo hapo ndo nilijua yenyewe naweza kimbia.
ya three sticks unaona? Eh, ndo ndo ilikuwa surprise sana naona unataja kati pekee na tulicheza nyi mkiwa tao mlikuwanga juu after tume grow up tulisikia stories zenu mlikuwa mnafikanga hadi D kwenda eh,
Eh, eh, eh. Nashika mnacheza magame zingine ajabu kadha wa kadha.
eh, so kulikuwanga na game nyingi sana manze.
Mm, mm. So, mm,
Nakumbuka hata time fulani tulikuwa napendanga kutafuta buildings, hizi buildings zenye hazijamaliziwa tunatafuta mahali kuna changarawe vizuri, tunapanda hata second floor ama first floor, unaruka, hiyo adrenaline inakufurahisha manze.
hazijaisha. Eh. Bas. Alafu unachapa ma flipping zako hapo haziishi.
Eh, so watu wa siku hizo unaonanga wakicheza magame gani hizo
Yaani nimejaribu yaani watoi sahii ni kelele tu.
na cartoon maybe.
Yaani wakishikana hivi kwa kikundi, sasa ni kila mtu atoe sauti tujue, ehe, nani ako na sauti kubwa kuliko mwingine?
Eh, eh, na watoki hapo hivyo.
Aha. Eh, hata uwaambie nini.
Sijui ni insecurity ama unaweza sema ni insecurity.
Si, okay, inaweza hiyo pia inaweza kuwa inachangia, lakini pia wazazi pia sahii ni kama wanalegezea watoto wao sana.
Mm, mm. Juu sisi pia kulikuwa na insecurity.
Juu kuambia tu mtoto hebu toka uende ucheze huko nje hivyo, juu wache kukazia mtoi place jas.
Eh, mm, eh, eh.
Mm.
Hiyo kitu ilikuwa inasaidia sana chuo hadi unapata chuo umechangamka.
Eh.
After umetoka kucheza unajua sasa sahii ni time ya masomo.
Mm.
Juu enyewe watu wa sahii watch cartoon sana but pia sisi ulikuwa unaamka 6 hadi saa 2 umewatch hapo hivyo, ilikuwa inaitwa Shakers ama ilikuwa inaitwa aje na saa hiyo
Mm. Mm. Eh, kuna ulikuwa una watch Super Strikers.
Super Strikers, si Shakers, sorry, Super Strikers.
Eh. Mm.
Kulikuwa na makatuni poa poa sana hiyo time.
Eh, ikifika hiyo masaa ukishamaliza cartoon enda ucheze.
Mm, eh, mm,
Unaambia tu madhako ama ni aje mam, naenda kucheza nitarudi tu.
eh, mm.
Madhako anasema wewe enda ucheze.
Eh, ni ukweli manze.
Eh, unlike sahi ukiambia hata madhako nataka kwenda kucheza, anakuangalia na macho fulani unashtuka.
Mm. Eh, lakini mimi hata sioni shida sana ni wazazi.
Mm.
I guess watoi ndio wame I guess hii mambo ya simu na TV sana. Unajua time yetu as much as kulikuwaga na TV haikuanga pia kwa kila msee unajua.
Pia simu mazee. Eh, eh.
Na pia kama kwenyu pekee ndo kuna TV huwezi watch, huwezi ingisha watoto kwenyu.
Huwezi ingiza watoto wote kwenu.
Inabidi pia wewe unatoka uende ucheze manze.
Mwende mcheze huko eh.
Eh, so tulikuwa
Juu mzazi pia angekubali hiyo mambo.
hiyo adventure ilikuwa na inastua sana because wata grow up na culture kama hiyo, itakuwa kama majuu design yenye unaonanga, unasikia story fulani ati msee alidedi 2 weeks ago na hakuna mtu yoyote anajua.
Mm, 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 kweli.
Hiyo culture ya kujifungia kejani, unapata wasee hawajulianangi hali sababu mmezoea hivyo kutoka mkiwa watoi, hata adventures zitapungua.
Eh, mm.
Na nakumbuka upbringing yetu ilikuwa na adventures nyingi sana.
Ehe, Sana.
Mm,
Umesema hiyo story ya mtu anajilock in, haezi julia mtu hali, haezi ongea.
mm, eh,
Nikakumbuka kuna video fulani niliona, jamaa fulani, video amesema, people saying that I don't check up on them.
mm, mm,
So akaanza kuwa more often kuwajulia hali, anapiga simu, alafu ukishika anasema, "Halo, uko aje?
eh.
Niko poa, sawa." Alafu anakata, amemalizana nayo hivyo. Si mlisema sijuli watu hali?
Eh,
Mimi sasa hivyo ndo nataka kuwajulia hali na siku yake imeisha hivyo.
eh, lakini sidhani inafaa kukua hivyo manze.
Mm, manze, eh,
Eh, tunafaa ku normalize hiyo culture yenye sisi tulikuwaga. Sisi ni maGen Z, yes, sisi si wazee hivyo, but tulikuwa na childhood fun sana manze.
eh, kwa kweli.
Sahii millennials wako na watoi na Gen Z pia wako na watoi.
Kadhaa.
Msiache manze watoi wenyu waka hivyo kama mm, mm,
Acha mtu wako akuwe open minded. Mtu wako asikuwa anasema, "Hey, na huyu mtu wa kina nani ni chopi, anafikiria sana, ni msmart."
eh, ni chopi man, ni
Juu wewe umeweka mtoi wako hamwezi ongea conversation zingine.
mm, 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 mm.
Ati mkiongea hii conversation inakuwa huyu mtoto, yani yeye Kenya anaongelea ongelea tu, "Jana tulipika githeri ilikuwa tamu."
Na unapata ko limited tu kwa hiyo conversations zenye wa mm. Eh, hiyo ndo conversation anaweza have, ukweli.
Hizo ndo vitu anaongelelea. Eh, haifai hivyo.
Mi nakumbuka tulikuwaga tunafanya vitu mob sana manze. Ah, na alafu bado watu wa sahii naonanga hata tu vyombo tu, mtoi ako class 8 anaenda form 1 haezi shika hata sahani manze aoshe.
Mm. Ati wacha hata sahani, ati hata haezi pima chumvi kwa mchele ama chakula ati apike.
Mm. Eh, eh, no,
Hiyo kitu inanishangaza sana. Mi nikiwa class 5 nilikuwa napika sembe, nilikuwa nakaanga siku, yani hakuna kitu yenye sikuwa najua kupika.
mm, mm. Hiyo kitu sasa imeanza kukua danger na ni very true because si mara moja tunatembea na hata nikisema si mara moja nitakuwa nakosea.
Mm. Mm.
A lot of times tunatembea na go hapa hivi tuna notice hawa watoi siku hizi kwani wanalishwaje?
Eh, wanatoshanaje?
Hawachezi hata chuo, watoi chuo hawachezi ama ni nini manze?
Ah, mtoto anatoka shule anapumua tu, yaani hadi anasimama apumue.
Mm. Eh, eh.
Hiyo ni kuonyesha venye amechoka juu ya saizi yake.
Mi nakumbuka siku hizi ukitaka mtoi wako unatoka nje unapata ndio huyo hapa hivi kwa mlango. Mi nakumbuka ukitoka sometimes ulikuwa unaamka 6, especially time yenye chuo zimefungwa.
Kwanza saa ukijua amwendi shule.
Eh, yani kurudi hata ni una notice, kumbe nimeachwa peke yangu.
Ah, eh. Eh, nafaa naenda home.
Sasa hizo ni saa ndio una notice ni saa 3 umefika kwa mlango unashangaa naanza kujitetea aje.
Eh,
Unafika ngapo hivyo unaanza kusema, "Mam, nimeambiwa nikusalimie. Nimeambiwa nikusalimie na mama nani."
Eh, mama nani amesema nikusalimie?
Saa hizo mama nani alisalimiana last week.
Eh, kitambo kitambo sana.
Hiyo ndio nataka kujitetea nayo manze.
Eh, so unajuaga ujanja fulani anasemaga akikuangalia hivi ana uko mchafu ulikuwa unacheza.
Mm.
So unakujaga unachapa mate kwa mkono alafu unapanguza.
Eh. Wewe unaona umesafisha rada mbaya sana.
Eh, lakini parara.
By the time unaingia tena umeparara.
Sasa unashangaa huyu mtoto ananipima akili lakini eventually anazoea, anasema, "Ah, mtoto wangu ni sasa ni dadu."
Eh, mm. Manze, watoi wa sahii wanafaa wanachangamka, wanaitwa Gen Alpha.
Mm. Eh, manze,
Eh, manze, so kama uko na mtoi hapo sahii, yaani mshike masikio, umvurute nayo, mwambie toka hapa hivi na nisikuone in the next 5 to 10 hours hivi.
manze. Ehe, mwache huyo mtu akuwe free.
Eh, manze. Eh, watoi wacheze manze, ama ni aje?
Eh, ndio hivyo.
Eh, alafu tuki tuki go on
Mm.